Yo, karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vidox na siku leo tuna mgeni mwingine na huyu ni anatoka kwenye ubunifu wa mavazi. Yes, mambo ya fashion. Anaitwa Irada Stylist kama sijakosea. Eh?
Hujakosea sana.
Na ni mshindi wa Swahili Fashion Week, si ndio? Kupitia mavazi yenye stara.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Wengi wanashinda fashion, wanashinda vingi, lakini hiyo stara ndo nimeisikia kwa mara ya kwanza.
Yeah. Iko muda mrefu. Well, not muda mrefu sana tokea as in kwenye jukwaa la Swahili Fashion Week. But it was introduced baada ya kuona the influence that stara ama modesty, unaweza kuita modesty fashion, inavyo perform kwenye majukwaa tofauti tofauti ya sanaa za ubunifu wa mavazi. Ndio akaweka hicho kipengele. Na tunaweza tukasema Irada Style kama brand ili play role kubwa sana kuweza kuwastua hizi majukwaa tofauti ya fashion kwamba kuna hiki kitu na it's stylish, it's fashionable na ina haja ya kuwa recognized kwenye other fashion platforms.
Nice. Irada Stylist. Jina lako kamili ni nani?
Irada Mahadhi.
Mahadhi. Wewe ni mbobezi wa kwenye hii sekta kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 5 sasa toka kuanzisha kwa brand ya Irada Style.
Okay. Na mwanzo wake ulikuwaje?
Wakati naanza ilikuwa kama I was just having fun with clothes, with fashion, with styling. And then baadaye mwitikio ulivyokuwa mzuri, as in watu wengi wanavutiwa na the way nilivyokuwa navaa, na hasa katika ku-incorporate modesty with fashion. People got interested and then nikasema, wacha nifanye hii sasa kama kazi, kama biashara ili iweze kunilipa na mimi. So nikafanya hivyo na nilizindua rasmi ilikuwa kwenye jukwaa la Stara Fashion Week ambalo lilikuwa linaonyesha mavazi ya modesty peke yake.
Okay.
So huko ndo tulilaunch, ilikuwa 2017 hapo. Yeah.
Nice. Ni kitu umezaliwa nacho, ni kitu umekisomea, ni kitu umefanya ajira baada ya kuona you need income.
It was more of a side gig, yani kama pembeni, because by then nilikuwa niko kwenye ajira sehemu. Nilikuwa nimeajiriwa na Azam TV.
Okay.
Yes, and nilikuwa ni communications and PR officer pale. So hii ilikuwa more of a side gig kutokana na my naweza kusema personality yangu. Na kama unavyojua mwana mawasiliano ama any mtu ambaye ana represent brand ya kampuni kubwa kama ile, muonekano wako ama image yako wewe ni muhimu sana. So I was more of mtu ambaye ninaangalia sana muonekano wangu kwa sababu una represent brand kubwa kama ile. So nilikuwa naifanya tu as a passion, napenda kuvaa and fashion na vitu kama hivyo, lakini baadaye nikaifanya kama side gig kuongeza income yangu.
Nice. Imebase kwenye ustara, ustaarabu. Apendeze mwanamke lakini hawe kwenye heshima yake, si ndio?
Exactly.
Kuanzia kichwani mpaka mguuni. Kwa asiyeelewa ustara, mwingine anaweza kaamini ya kwamba labda ustara ni kuvaa nguo kubwa, kujifunika juu mpaka chini, ni ile kininja. Tunamueleweshaje kwenye istara yako wewe?
Well, wengi kwenye stara yangu mimi ama modesty tunaizungumzia hapa ni ustaarabu kwa ujumla wake. Na ustaarabu hauendi tu kwenye namna the way unavovaa, but it goes along the way unavokaa, the way unavoongea na watu, the way you conduct your businesses, the way unavo, yani your personality, your attitude ukiwa mbele za watu, hiyo inabeba jumla ya kitu ustaarabu. So ustaarabu wa mavazi, ustaarabu wa kula, ustaarabu wa nini. So sisi tukasema twende kwenye ustaarabu wa mavazi. Mtu mstaarabu, mwanamke, mwanaume anatakiwa avae vipi kulingana na brand ya Irada Style. So it's not hijab. Hijab ni vazi la Kiislamu ambalo anatakiwa kuvaa. Kuna la kike na la kiume. Hii yetu sisi ni stara, ustaarabu. Mtu ambaye umestaarabika, ukitokea mbele za watu, the way umevaa, haijalishi ni dini gani, kabila gani, mtu anaanza kukujudge. Nywele zako, kuna namna unaweza ukatengeneza nywele, ukaweka rangi fulani, alafu ukatokea kwenye jumuiya watu fulani wakakuona sio mstaarabu. Umeelewa? Unaweza ukawa mwanaume, the way umevaa, hivi wewe ulivyovaa sasa hivi unaweza ukaingia popote. But kama umevaa zile jeans cutouts, jeans, umevaa shorts, kuna sehemu ukiingia utaonekana hauna ustaarabu na mtu atakujudge kwamba wewe sio mstaarabu.
Crazy jeans.
Kwa hiyo tukasema vazi la stara ama modesty sio tu kujifunika gubigubi.
Basi ni lile vazi ambalo unavaa bila kuonesha maungo yako, bila kuonesha skin like half naked nini, yani ikakutoa kwenye ule ustaarabu. Na kumbuka hapa tuzungumzii pia utamaduni, tunazungumzia ustaarabu. Kwa sababu kwenye utamaduni unaweza ukavaa kibwebwe, ukavaa lubega, ukavaa huo ni yes, but huu ni ustaarabu kwenye mavazi ya kike na kiume, lakini tuebezi sana kwenye mavazi ya kike.
Lakini sio kistaarabu.
Kwa kama nilivyovaa mimi, awe Mkristo, Muislamu, kabila lolote, anaweza kavaa akaingia popote pale na ikamlabel kama mstaarabu.
Kwa lugha rahisi ni kwamba ustaarabu sio ukabila, sio udini, wala sio tabia sana sana, ni uvaaji fulani wa kipekee tu ambao huyu kastaarabika.
Exactly.
Kwenye hilo na mafanikio yake imekuwaje? Wanaipokeaje? Kwa sababu kuna watu ambao wanaenda na kasi ya mtandao wanaona kwamba fashion ni kuwa hivi, nipige miniskirt yangu, nipige skin jeans, nipige hiyo. Yenyewe imefanikiwa vipi kwenda sawa na kasi ya mabadiliko ya kidunia na fashion ilivyo?
Kwa hapa Tanzania, nikitolea mfano kwa hapa Tanzania na hata kwenye mataifa ya majukwaa ya kimataifa, ili vazi la ustaarabu ama la modesty limeonekana lina play role kubwa sana, kwa sababu linalenga kikundi kikubwa sana cha watu ambacho kilikuwa overlooked. Yaani watu hawakizingatii sana walipokuwa wakibuni mavazi na walipokuwa wakiset trends when it comes to fashion. So walipotokea brands international na sasa hivi local, wakaona kuna hiyo haja, kuna huo uhitaji. Kundi kubwa sana la watu ambao wanapenda kuvaa mavazi haya wakiwa maofisini. Mfano mtu anataka kuvaa gauni, anaenda kufanya presentation, but akienda madukani anakutana na most of the dresses ni sleeveless. So ili awe katika ule ustaarabu inabidi atupie blazer juu, yani afanye layering nyingi sana ili aweze kupata ile image ya kistaarabu. So the demand is out there. Ilikuwa ni a matter of mtu kwenda kuizingatia na kutengeneza the supply chain. Hiyo ni kwa local. So the demand has always been there. Sema tu hakukutokea watu ambao wakaitumia kama fursa na kuwapa options za hawa watu wenye mavazi ya kistaarabu. Kwenye international platforms, ukiangalia these international fashion brands, these luxury brands like the Dolce Gabbana, the Versace, sasa hivi na wao wameintroduce vazi la modesty kwenye runway zao. Utaona katika 60 models ama 60 designs, kuna 1 or 2 or 3 models ambao wana represent modesty, ambao most unakuta watu wa kutoka Somalia ambao wanakaa nje, unakuta amevaa anatupia na scarf fulani hivi, yani wanamvisha totally modesty ama hiyo stara, kwa sababu kwenye mataifa ya Uarabuni ambako you know Waarabu wana hela, eh? Na those people can spend. Wanakwambia spend Arab, drive Germany, sijui love French. So Waarabu wana pesa when it comes to mavazi. So hizi international brands wakaona tunafikiaje zile pesa za wale Waarabu, because wanavaa brands. So waka introduce modesty fashion kwenye platform zao. Kwa hiyo sasa hizi ukiangalia runway zote za hizi luxury brands lazima wame incorporate modesty fashion ama style kwenye catalog zao. So international it's coming up bigger. Na hapa local ndo kuna brands kama zetu na nyingine ambazo zina advocates na kutoa hii huduma na bidhaa za kistaarabu, na mapokeo yamekuwa mazuri sana, kwa sababu mtu anaangalia quality ya vitu unavyotoa inaendana na quality ya aina nyingine ambazo zimesambaa mitaani. So akiona hivyo anaona yeah, it's something good.
Nice. Upande wa age, wengi wanahisi ustaarabu utu uzima, ustaarabu uzee, mwingine ataenda mbali ataona ni ushamba. Age vipi? Unapata age gani kubwa? Speaking honestly, kwamba sababu najua mabinti akija kwako kumvalisha nguo anaona mguu wangu utaonekana saa ngapi? Kichwa changu nimesuka nywele nzuri, nataka kufunika na kilemba. How? Age vipi? Mnaona pamba mnakabiliana nao vipi?
Okay. Naweza kusema aina kubwa ama kundi kubwa la umri ambao sisi tunaulenga ni kundi la wasichana, those ambao wamegraduate kutoka chuo, wako mitaani, wanataka kuingia makazini, kwa sababu kile ndio kipindi ambacho vazi lako linaweza either likakubeba ama likakuangusha kwenye utafutaji wa ajira. Na pia umri wa wadada wa kimo cha kati mpaka watu wazima, kwa sababu these are the group of people, kwanza they can afford.
Umeelewa, eh? Kunaenda kwenye affordability. They can afford kuvaa mavazi ya aina hii kwa sababu wanakwambia cheap is expensive. I mean, like, yani cheap is expensive, lakini yeah.
Nakuelewa.
So kundi la
Kinunua kirahisi kitakugharimu sana kwa sababu kitakuwa kinaharibika, utabidi ununue tena.
exactly. Kwa hiyo kitu bora kinaenda kwa ghali. So watu ambao they can afford ni watu ambao wako maofisini, ambao the 25, the 20 20s, yani late 20s kwenda 40, 50. Hiyo ndo group range. Lakini tunao wateja ambao unakuta ni mama nakwambia nataka umvishe mwanangu anaenda sijui kwenye kitu gani kitu gani, ambao ni watoto ambao they are under 18. Hawa wanakuwa mentored kuanza kupenda kuvaa mavazi ya modesty, but yawe fashionable, yani uongee lugha yao. So ukiletewa mtu wa age kama hiyo, unaangalia demand ya client wako ni nani. You should know your client. So kama ni the teenagers hawa, unampa kitu ambacho kitaendana na ile kasi yao, but at the same time kitamfanya awe stylish lakini modest. So age gap ni kama hivyo nilivyokuambia, lakini it really depends na clientele ambaye amekufuata ni wa aina gani.
Okay, safi. Na ulivyozungumzia issue za gharama na umri ambao tume relate, vijana wengi wanaotoka chuo wanakuja hivi wanashindwa kwa sababu gharama pia inakuwa. Kwa nini gharama yake inakuwa hivyo kubwa, isiyo affordable kama mtu anavyoenda Kariakoo kununua nguo ya kawaida au anapokutana na nguo mtandaoni au wherever?
Okay. Katika kundi hili hapo niongezee kidogo, katika kundi hili la the teenagers to the early 20s, hawa tunafanya huduma ya kuwa inspire, wapate inspirational kutoka kwenye brand ya Irada Style. Not necessary anunue kwetu, but awe inspired. Sisi tunafanya huduma ya styling as well. Kumstyle mtu hakukulimit wewe udili na aina fulani tu ya mavazi, kwamba kukustyle wewe lazima ununue Irada Style. No. Kumstyle mtu anaweza kanunua sehemu nyingine yoyote ambayo inaendana na budget yake. So a client comes to me, "Ah, Irada, nina graduate na what's your budget?" Budget yangu 100,000. Nikikutengenezea mimi nguo ya 100,000 inaweza isiendane na hadhi ya graduation, but naweza nikaenda kuchukua sehemu nyingine, lakini nika make sure unakuwa katika that image ya Irada Style kama tukikustyle sisi. So hao wanafunzi wa vyuo nini, most of them wanakuwa inspired kuchange mindset zao na mentality kwamba modesty can be fun. Ngoja tuingie kwenye page ya Irada Style tuone ili bwanga langu kama ningenunua nguo Irada Style nilivae vipi. So they get inspired. Hawa wengine sasa umezungumzia kwenda Kariakoo kununua nguo ya kawaida ya bei ya kawaida. The thing is, Irada Style is not an ordinary brand. It's not a kawaida brand. The levels, the quality is that of an international brand. Kwa sababu Kariakoo anauza nguo, sisi tunatengeneza nguo. That's a huge difference.
Mashavu.
Yes. Tukitolea mfano ili vazi ambalo nimevaa. This is a rich linen fabric. Yeah, tuanzie hapo. Hapo nadhani utaelewa mindset sasa. Hii fabric kwanza, unaweza ukazunguka bongo nzima usipate the same print. You got it?
I got you.
Nitoke hapo nikakutengenezee something that is custom made, kwamba ukikutana na mwingine basi katoa Irada Style. Tatu, tunatengeneza very limited editions. Kama it's 5 piece, 5 piece only, exclusive. So we give value to nguo zetu, na ndo itaifanya mtu analipia ile value ya nguo, kuanzia fabric, kuanzia finishing yetu, ukigeuza nguo nje ndani nini, usafi wa ile nguo. Sasa tuende pale Kariakoo, nguo zimebanguliwa piece 3,000 4,000. Hakuna muda na mtu anakagua sijui uzi una nini, sijui vitu gani, vitu tutumie nini, something cheap that watu wengine wote wanaweza ku afford, na mtakutana wengi sana huko nje. So that's the difference, and that's why ours.
It's expensive.
Yes.
I got you. Hongera.
Asante.
Na kinaendesha maisha.
Yes.
Akihitaji sehemu nyingine, mfuko mwingine, yenyewe inajitosheleza kuendesha maisha.
Yes, inaendesha maisha kama ukiichukulia kama kazi. Ukiichukulia kama kazi, utaiwekea mikakati.
ya uzalishaji, mikakati ya utangazaji, mikakati ya targets, ukiichukulia kama kazi kama makampuni mengine yoyote, kwa sababu sasa hivi Irada Style imefikia level ya kampuni. Kwenye kila kampuni, kama hata wewe kwenye Millard Ayo, story ina deadline yake. By saa 6 story inatakiwa zimeshakuwa edited, zimeruka. Na kuna story ambazo hazina hadhi ya kuruka Ayo TV. So muna policies zenu mmejiwekea ili muweze na standards ili muweze kutimiza malengo yenu.
Na standard.
Na hizi ndio vitu ambavyo zina attract advertisements ama advertising agency kuweza kuadvertise na Millard Ayo ama Ayo TV kutokana na the quality na standards mlizojiwekea na ubora wenu. Tukija kwenye Irada Style, tuna cop the same tactics za kurun a company with the good structures na good policies. So kama tunajiwekea malengo, huu mwaka tunatakiwa tutengeneze hiki na hiki na hiki, then timu inaingia, kila mwenye jukumu lake anafanya kuweza kutimiza that main goal. Lakini katika kuanzisha kampuni ama kuanzisha brand, lazima kuna ile transitioning period ambayo kila brand ama kila kampuni yoyote duniani huwa inapitia, ili katika unajua una run bila faida lakini bila hasara. Unaelewa ile kwamba uweze ku bare minimum kulipa mishahara, kuendesha running costs and all that, which kile kipindi chote tulichokuwa tumeanza mpaka kufikia sasa, we did our part when it comes to that. Sasa tuko kwenye kutengeneza pesa.
Okay.
Yeah, so yes, inalipa.
Haya. Mko yeko ina wafanyakazi wangapi? Imeajiri watu wangapi?
20.
Wow, nice. Hao ni ile full payment, si ndio?
Yeah.
Yaani kimaanisha wana contract kabisa nini?
Yes, lakini kuna wengine mfano when it comes labda kwenye printing, tukitaka any printing, yani branding, like kuprint items zozote za branding, we have kampuni ya branding ambayo ina print, ambao hawa hawaingizi kwenye payroll, wanatokea kwa project kwa mfano. Na kuna wale ambao wako kabisa wameajiriwa kama wafanyakazi wa Irada Style, wana contracts zao na other benefits.
Okay.
So within the 20s humu ndani utakuta wale ambao wako na contracts zao na wale ambao that's our like first go line tukihitaji huduma zao.
Na basically iko Tanzania, Dar es Salaam tu, ama ina mikoa, ina branches, ina chochote?
Kwa sasa iko Tanzania, Dar es Salaam tu.
Okay. Hongera kwa sababu imetoa ajira, ya ajira zina ndugu jamaa na wote wanaonufaika.
Asante.
Kushinda tuzo imekupa nini? Picha gani? Ni tuzo ya kwanza ama ushashinda nyingine?
Tumeshashinda tuzo kadhaa. Tuzo ambayo ilitupa impact kubwa sana ilikuwa ile ni tuzo ya kwanza kabisa sisi kupata. So unajua mtu ukianza, alafu mtu pembeni anakwambia like, "Good job, you know what, you deserve this." Ile it kinda nakupa ule kujiamini zaidi na kuona kwamba you know what, sijakosea kumbe. Kwa sababu kuanza kitu ambacho kimezaliwa kwa mapenzi binafsi, yani hiyo passion, unaweza ukajikuta unaenda sehemu just kwa sababu unakipenda, haimaanishi kwamba kiko sahihi. Umeelewa? Just because you like it, it doesn't make it right. So kitendo cha kupata ile tuzo ya kwanza ilituhakikishia kwamba tupo sehemu sahihi na hichi kitu kumbe tunaweza kukifanya. Zile nyingine zilivyoendelea kuja zinazidi kucement pale pale kwamba yani usikate tamaa, usiache, yani tunakuona, we validate, we see you and stuff. So hii ya Swahili ni tuzo ya, naweza kusema ni Swahili Fashion Week is a big platform ambayo imecut across East and Central Africa. Mwenyewe Mustafa anasema ukitoa Lagos Fashion Week, anaona yeye Swahili Fashion Week ndio iko kama inacheza kwenye hizo hizo when it comes to ukubwa wake. So kupata tuzo ya Swahili itatuongezea the recognition ya international platforms. Ukisema nina tuzo Swahili, other international platform wanaijua Swahili. So itatusaidia kwa upande huu. Yeah.
Okay, hongereni sana kwa hilo.
Asante.
We know you guys you have target, mwaka umeisha nao, unaisha, unaelekea kuisha. Mmefanikiwa kwa asilimia ngapi kwa mwaka huu na mnajivunia nini?
Tumefanikiwa kwa asilimia 100 kabisa, kwa sababu hapo mwanzo nilivyokuwa na tunaanzisha hii Irada Style tuliiona hapa ilipo sasa. But ilichukua mikakati mingi sana kuweza kufika hapa tulipo. So kitendo cha kufungua kampuni, kufungua ofisi makao makuu, kuwa na branches tofauti tofauti za maduka, All these tuna check box kwenye our strategic plan. So tumetimiza malengo yetu kwa 100%. Na sasa tunaenda kujipanga for 2024 kuvuka another milestone ambayo tumejiwekea kwa mwaka huu. But so far we are good.
Okay, proper. Hongereni sana kwa hilo.
Asante.
Kuna utaratibu wenu wa kusema mnapeleka training watu wenu labda kwa ajili ya kujifunza zaidi ili kupanua soko, kukuza watu wengi ambao wamejengwa ndani ya Irada?
Tumeanza hiyo actually tulivyozindua ofisi yetu, yani like makao makuu yetu na the studio na the other branches. Immediately tukaleta expert akawafanyia training wafanyakazi wetu, ambao that training ilienda ku it was more for, unajua ukishafanya kitu kwenye makampuni kuna those postmortem meetings ambazo munajadili what happened, mulifeli wapi, mmefaulu wapi, yani muna evaluate kile mchofanya. So a trainer came akawa anawahoji kwamba unahisi ulitendea haki hii siku, je, malengo yako yalitimia? Mtu anajielezea pale, alafu mtu anaulizwa labda 2024 wewe input yako kwenye Irada Style as a company ni ipi? Mtu anajielezea and then the trainer anamsaidia sasa namna za yeye kufikia yale malengo, ili wote pale, hata mimi pia I was trained by that expert, ili wote sasa tunaondoka as a team with our main goal, na kila mtu after some time ataenda kuulizwa KPI zake, ambazo these are our targets lines. Sasa umetimiza, umefikia wapi kwenye your KPIs? Na mimi pia as the creative director, as the CEO, nina those personal KPIs ambazo nataka kampuni yangu ifikie. So huyo expert anakuhoja na kuuliza umetimiza kwa kiasi gani. So yes, training zipo na tumeanza nazo internally, lakini pia kuna some online courses kwa baadhi ya wafanyakazi wanazifanya, especially these videographers. Unajua, yeah, kuna some courses those nini wanaziita hizi master classes, yeah, ambazo zinafanyika online. Mtu unamlipia anajifunza zaidi ili kuboresha utendaji kazi wake, yeah.
Okay. Na familia yako inakusupport vipi?
Familia yangu iko nyuma yangu tokea siku ya kwanza. Ninasema, you know what, nataka kuacha kazi na kufanya hii kama ndo my main job. At first kulikuwa kuna zile doubts kwamba why do you think you can do this, nini nini. Na ninaposema familia yangu, mainly hapa namzungumzia mume wangu. Alini challenge mwanzo, kwa sababu si kila mtu anaiona ndoto yako kama wewe unavyoiona hapa, na by then utajisupport vipi income wise, japokuwa to him it wasn't a problem, lakini as a partner kukuona kwamba unaacha kazi ambayo ya kampuni kubwa ama media kubwa ama whatever, unaenda kufanya kitu ambacho kiko baseless kabisa, yani kiko huku kwenye foundation, inakuwaje? So ilichukua a lot of convincing kumwambia kwamba aamini kile anachokifanya. At the end of the day he was like, you know what, okay, tuone hii itakavyoenda. So he's been there supporting me nikiwa nafanya those sleepless nights, kwa sababu passion ina ujinga mmoja, unakuwa mlevi nao. So unajua, eh? Unaweza ukajikuta unafanya kazi usiku manane, yani like you are so passionate about it, you become a workaholic. Lakini he was there understanding and standing, and he stood by me.
Yaani ule muda ambao alikuwa anakuhitaji, ila wewe unakuwa uko busy na kazi na anaelewa.
Yes, anaelewa na alielewa by then, na mpaka sasa hivi naweza nikasema he has been my biggest supporter, kwa sababu kama nilivyosema, hivi vitu vya passion huwa vinaenda vinapitiliza, afu mtu unakuwa hujielewi kama umepitiliza, unakuwa workaholic. So it needs a very good mindset kukuelewa na sometimes kukupull back, kuambia, you know what, I think kama unapitiliza, just back down a little bit. So yeah, kwa upande huo nimepata support kubwa sana.
Okay. So wote wanasapotiwa na ume zao na sio wote wanasapotiwa na familia zao, wameachwa tu waone kwamba kama unaweza hivyo. Yeye alikuwa anatoa fedha kabisa na kukupatia, ama anakuacha ujaribu wewe mwenyewe, then ukishindwa kabisa ndo anaona namna gani akusaidia. Kwa sababu kuna wanawake wengine anasema nataka kufungua duka, mama akamwambia take this money go. Wewe ilikuwaje? Nataka kufanya hiki, chukua hii hela kafanye, ama ngoja nikaanze mimi mwenyewe. Unapambana hata kama unaona kabisa hakuna kinachowezekana, ila unapambana for you, kwa wewe kama wewe.
That's a very tricky question.
Nilipoanza na baadaye nikaacha kazi, niliondoka na kiinua mgongo changu pale. Sawa? My NSSF pension niliclaim immediately baada ya kumaliza pale. Na hiyo nilianza nayo.
Okay.
Na ilinipush kwa asilimia kubwa sana. And then nilipoanza, he met me halfway.
Oh, alipokuta njiani sasa kwenye movement zao akasema okay, take this, ongezea.
He met me halfway. Na sizungumzii financial support hapa. Nazungumzia the moral support, the physical support, the emotional support ambayo by then nilikuwa ninahitaji sana, kwa sababu unakutana na changamoto. Sometimes unaweza kusema, did I make a mistake kuacha ile kazi? Au, unajua sometimes you question yourself.
Najuta.
Yeah, sikujuta, lakini you just question yourself. Kuna siku nakumbuka nilimuuliza like, do you think nirudi kuajiriwa, like nianze kutafuta ajira? He was like, why unasema hivyo? Nikamuelezea changamoto nilikuwa napitia wakati huo. By then I needed a counseling, like mtu ambaye atani, kwa sababu he is my partner, so ni rahisi kunichana. Yani, hapa chifu chimka. Au no, I think just vumilia kidogo hivyo. So by there sikuhitaji his financial support, nilihitaji his moral support. Umeelewa, eh? Na kama unavyomjua ni mwanafalsafa mzuri sana.
Mwandishi anaandika sana.
Yes, ni mwanafalsafa mzuri sana. So by there I needed his moral support as a man, as a husband, but also as a philosopher. Kwamba je, hapa nilipofika, what do you think? So he was there for me. Na ndo hizo support ambazo mimi nazi advocate, mbali na hiyo moja tu ulosema financially kupasa vitu gani vitu gani, that's very minor.
Okay. Mna watoto naye wangapi?
Moja.
Mmoja. Okay. Kazi imefanya kuwa busy sana. Hujataka mwingine.
Now sikuwa natafuta kusema nahitaji kuongeza mtoto mwingine. Kwa sababu yule mtoto wangu mmoja nilimpata kwa shida sana. Unaelewa? So hichi ni kitu si kila mtu anakifahamu, but tulimpata mtoto wetu kwa shida sana. So me as a mother niliona kuna haja ya kubond na, yani sikuona haja ya kumletea mdogo wake mwingine ilhali yeye bado nahitaji yani nilitaka kuwa selfish naye zaidi mpaka akifikia exactly, kwa sababu ukimletea mdogo wake akiwa naye mdogo, huyu unamkuza automatically kwamba mpe mdogo wako, unasahau kumbe na yeye yule ni mtoto.
Mpe mapenzi yote.
Umeelewa, eh? So I didn't want that for him mpaka pale afikie age. Sasa hapa alipofikia na miaka 6, he can really like tell me kwamba mama, sijui mdogo wangu, na naona akiwa anavyo behave na watoto wengine wenzie nini, hata ukimletea mdogo wake I'm sure atampenda, atamspoil hapo, atampempa hapo, kwa sababu nao kina akili ya kusema kwamba huyu ni mdogo wangu na sio mpinzani wangu. Yeah.
Kwa ubizi wako unajiona basi kidogo nikifanya kazi niwe mama pia tena
No, I'm a mother.
kwa mtoto mwingine.
Yeah. Why? Kwa sababu ndo maana nikakwambia hii ni kampuni.
Ina watu tayari ishasimama.
Ina watu tayari, ishasimama, inajiendesha, niwepo, nisiwepo.
Hata kama uko hapa kule shughuli zinaendelea.
Zinaendelea. Yeah, kama hapa tuko hapa, huu muda wote haimaanishi uko vitu vimelala, vitu vinajiendesha kama kawaida.
That's proper.
So it won't really be a problem. Kwa sababu pia I have a very good supporting system as a family. So unajua familia zetu za Kiswahili, tuna extended families. So ukiwa kuna uzazi, familia inakuja pale, inakusaidia hiki, inakusaidia ulezi, inakusaidia hiki. So sidhani kama it's going to be a problem, to be honest.
Tumalize na kwako. Anything you want to share na watu kuhusiana na taasisi yako, fashion issues ambazo unafanya?
Yeah, tumetoka kuzindua our new office. Tumefungua, I don't know if this is going to be like a promotion or whatever, but tumefungua one of the branches ambayo inauza brands original za accessories, bags and shoes. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukaita kama ni mapinduzi ambayo tunajaribu kuyaleta nchini hapa. Kama unajaribu kubadilisha mindset za watu when it comes to dressing, when it comes to clothing, usisahau watahitaji viatu, watahitaji miwani, watahitaji mabegi yao. Basi mtu asiende kuharibu the design ya Irada Style kwa kubeba kitu, like kitu cha ajabu ajabu. So we really give them options kwamba with such a design, with such a dress, vaa kiatu cha hivi, vaa miwani ya hivi, beba pochi ya hivi. So we are trying kuleta mapinduzi Kwenye like a 360 muonekano wa mtu wote kuanzia juu mpaka chini.
Kumaanisha wanaume na wanawake.
Yes, wanaume na wanawake. Lakini pia tunaendelea kufungua vitu ambavyo vinaenda kui-complement hii brand mama ya Irada Style, kama the new studio ambayo tumefungua, Iravox. Yenyewe itaenda kukidhi mahitaji ya brand. Kama unavyojua, content creation ni kitu kikubwa sana. Na pia kuna our influencers, our content creators wanahitaji maeneo tofauti tofauti ya kuweza kuanzisha na kutengeneza content zao. So our studio itaenda kuwasaidia kwa sababu ni studio ambayo ina different sets. Yeah, mtu anakuja pale ana record content yake instead of kwenda kwenye restaurants, amekaa pale aagize kinywaji, akae hapo, hawezi kubadilisha outfit au aje tena siku nyingine anunue tena a meal ndo apige tena picha. So you know how life iko huko kwenye mitandao. So tukaanzisha hiyo pia production studio. So we've been really opening branches ambazo zitaenda complement huyu brand mama, lakini at the same time we make money out of it.
Very nice. Hongera sana. Bana, go to try nikajaribu na mimi ni labda wakini stylist kidogo, nitakaa kwenye mkao wa kistara hivi. Nitarudi kuja kuambia.
Hapo tayari uko kwenye modesty.
Sawa, nashukuru. Ene, nafikiri tuko sawa.
Yeah.
Asante kwa time yako. Karibu tena Ayo TV.
Asante kwa kunikaribisha.
Yes. Hapa ni Ayo TV, tumemsikia Irada vizuri, amefafanua vitu vingi, ameongea vizuri sana kuhusiana na mambo ya fashion, haswa kwenye ustaarabu. Unaweza ukavaa kistaarabu na usijajike kwa mavazi ya kidini labda au ukabila au whatever, but ukawa mstaarabu na ukaenda popote sehemu yenye heshima. Sio kwa ajili ya watu wazima na wazee, mtu yoyote, hata binti, kijana, unaweza ukavaa tu kistaarabu na watoto wakapenda huko kwenye fashion. Ayo TV, check on the Instagram yake inaitwa
Irada Style TZ.
Irada Style TZ. Cheers.